Kasongo! Na ikuwe one time ya ukweli. Thank you very much.
Salamia mzee, salamia mzee. So, nataka nishukuru sababu ni mzuri niwakilishe vile watu walikuja. So nimeshukuru sana watu ya Kericho na Bomet, watu ya Nakuru Bwana Gachagua hawajakuja. So ile kitu mimi nataka niombe nyinyi. Kwanza mimi nataka niombe msamaha kabisa na usimame unisalamie Bwana Riggy G. Kipsigis hajakukosea. Mimi ni Kipsigis, sio Mnandi, amuka. Mimi ni Kipsigis. Oh, Kipsigis hajakukosea. Ruto ni Mnandi. Na mimi nimesema hatuna uhusiano na Wanandi kama umesikia. Waende kwao, tubaki Kipsigis kwetu. Asante sana Riggy G. Wacha niambie nyinyi. Saa hii tuko na shida. Wale watu wanapigwa risasi ya Ng'ata, hapa Esoit, Juka, wale wanapigwa kwa ile shamba ya Kipsigis. Kipsigis County Government ile ya Moroni. Wale watu anasumbuliwa hapa Tinet, ile Nguruoni, mpaka Ndabibi ni jamii ya Kipsigis. So jamii ya Kikuyu mali ananisikia yote, mimi ni Kamelan. Mimi ni Kamelan kutoka jamii ya Kipsigis. 3 million 600. Na hatuna uhusiano sahi na Ruto. Baba yetu alikuwa moja. Kama wewe Riggy G, baba yenu alikuwa moja ambaye alioa wa mama watatu ya Kikuyu na wa Meru na wa Embu. Si ni ukweli? So shida ya watu ya Nandi asituletee jamii ya Kipsigis. So tuko nyuma yako na tutakushika na tutakulinda na tutakupea kura. Na niaba ya Kipsigis, salamia Uhuru mali yako. Mwambie Kamelan kwa niaba ya Kipsigis, wakati tulipea yeye kwa 2013, 2017 na juzi wa Kikuyu waliamua kupigia kura Ruto, tukiwa sisi wananchi wenyewe tulikubaliana. So mkato sio Ruto na mkato sio Riggy G, ni sisi wananchi kutoka jamii yetu na ya Kikuyu tutatoa mtu ambaye sio Ruto. Anaule na tunataka kuungana kwa njia mzuri ya kujenga Kenya na kuleta Kenya yetu iende juu. Bwana Riggy G, nimekuja. Na usikie mzuri. Huyu nani? Wapi yule mbunge yetu ya Emurua Dikirr? Huyu. Huyu ataenda na kiti asubuhi. Asubuhi huyu ni mbunge. Huyu ni mbunge mtarajiwa. Na ninawaomba nyinyi watu wa Dikirr, asante sana nani, alafu tuchunge. Watu ya Emurua Dikirr, msicheze. Juzi kuna shamba ya nusu mile. Before hata Ngeno alipokufa Juma Wednesday, kuna watu alitumwa ya kwamba apime hiyo shamba, na hiyo shamba ni 23,000 acres. Nilisema jana hata akuje na helicopter, hata akuje na jeshi, tutakufia sisi wote kwa hiyo shamba. Mnakubali ende? Na hiyo ni dawa. Saa hii mali huko kwa shamba, ukiwa Kikuyu, Mturkana, kabila kani, linda mali umepewa. Usihame. Na Riggy G wakati utafaulu. Riggy G wakati utafaulu. Lazimisha mpaka magistrate, principal magistrate, any wale watu wanafanya kotini. Orders ya kupeana watu operation na watu watoto yao sio mzuri. Na tukubaliane kabisa. Number 3, watu asipore watu kwa hii mambo ya factory. Na saa hii nakwambia, saa hii kwa jamii ya Kipsigis, kwa jamii ya Kipsigis vile tunaungana na hawa, utushike na tukae front face government, sio kama hii ya Ruto. Hapana, tukae sisi. Nimekuja kwa sura ya Kalenjin versus Kipsigis. Anaule ne uneyo. So Bwana Gachagua, una wasiwasi? Na huyu niliongelesha huyu kijana anaitwa Cheruiyot, na ninashukuru ulikubali ya kwamba uunge Vincent, na kesho itakuwa Emurua Dikirr, na utakuja na nyinyi mtusaidie kuletea hata sisi majirani, ukuje mkuje uone uhusiano yetu, hatuna fujo kabisa kabisa, hatuna shida. Na Bwana Riggy G, kifo ya Ngeno, na kila mtu asikie kifo ya Ngeno, tunataka Ngeno. Na nilikuwa nimesema Farouk awekwe ndani, na wewe ni my lawyer, Kalonzo ni my lawyer, ninaringa. Kwani Farouk ako na gani? Niko na Riggy G asaidie Kipsigis, niko na Kalonzo asaidie Kipsigis, akalakeja mato ngemete njichi mato ngemete shamba ya Kericho eka milioni 2. Mpaka saa hii mtu anataka kubadilisha title deed ya Kipsigis eka milioni 2.
Eti saa hii Kericho tea amekuwa ya binafsi. Hiyo tutachoma hiyo chai. Na tutaenda na mtu mpaka waje viatu. Wale watu ambao walikuja kushika wakati wa ubeberu, Bwana Riggy G ukiwa my lawyer. Hiyo wasungu, family ya Queen Elizabeth asungumuze na sisi, sio Wanandi. Na tumekuletea shida yetu. Na hatuna shortcut. Hii shamba yetu ambayo iko Sotik Island, hiyo shamba ni eka 700,000. Lakini watu ya Sotik sihangaike hivyo. Na mimi natoka Transmara chini na niko na uwezo kuzungumza kuanzia chini mpaka hapa Nakuru. Na tunaishi na amani. Tunaishi na nini? Amani. Au ngecha mimi nakuja mbana Nakuru. Asike mwechi mbichu. Asiwa na meja Mungu ongelele. Arap Ruto. So Ruto one term. Ruto one, Kasongo one. Na Kamila nimetangaza ya kwamba shamba ya baba yetu na mama yetu Chepsigisindet wachia sisi. Nashukuru sana. Kuna maneno mengi tungesema, lakini muda tu. So fuatilia sisi hii shida ya Ng'ata na kifo ya Ng'eto na Ng'eno. Nilishikwa, nilikuwa abducted ya 14 days, nilifichwa. Na kupitia nilienda kuomba kwa mali Ng'eno alikufia. Eti akasema unataka kufufua kesi nyingine. Hiyo kesi irudi mpya. Na tunataka Ng'eno tuelezwe ni nini aliua. Na tunataka Kones ni nini aliua. Ng'eno ni Kipsigis, Kones ni Kipsigis, Lona na Kipsigis, ni Kipsigis. Hatujaisikia Kipsigis Munandi amechomwa na ndege. Au umesikia? That is the cases. So maana ninasema ya kwamba mimi sio Mkale, mimi ni Kipsigis na watu yetu lazima alindwe na apate haki yao na mambo ya uboraji ikome. Asanteni sana eh? Asanteni sana.
Asante. Wapi makofi hao viongozi? Bas, tumemaliza, lakini party leader, jambo ambalo hawa wamesema kwamba Mheshimiwa Ng'eno tangu achaguliwe in 2013 tumekuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa akimsumbua kisiasa, na huyo mtu anaitwa Dollarline. In 2013 yeye ndio alipinga.